So utafungua application yako za Kaiva, alafu utatafuta faili ambalo ndo ipo ile link ulio download ya kutoka kule kwenye channel hapo, got it. Ya utaklik hapo kwenye hilo faili la kwanza, utalishikilia alafu utabonyeza neno extract here, hilo hapo la pili hilo. Ya ukibonyeza hapo itakutaka uweke password. Password ni herufi BYTAG kwa herufi kubwa, yani ByTag hilo hapo. Ya kwa hiyo utaweka hapo herufi yako, hakikisha unaandika kwa herufi kubwa, alafu utapiga okay hapo. Ukipiga okay hapo, faili itaanza ku extract kama hivyo yani. Okay, baada ya kuextract sasa kinachofuata ni kuweka hiyo application. Kwa hiyo utagusa ile faili la chini hilo hapo la ya GTA San Andreas ili kuinstall APK file. Ya kwa hiyo uta install ili upate application yenyewe sasa. Ya kama hivyo. Alafu utagusa hilo faili jipya hilo la juu utaligusa. Ya ukilifungua utaenda neno sehemu iliyoandikwa cut. Alafu kisha cut sasa unarudi nyuma, unatafuta faili lililoandikwa Android, alafu bonyeza data, alafu then utapaste, yani bonyeza hapo. Kwa hiyo data ambazo umezidownload kule zitakuwa zinaingia kwenye Android simu yako. Hakikisha faili unalolitafuta ni la Android la kwenye simu, hilo ndo unalo pastia data zako za kwenye APK file kule. Kwa hiyo utaacha hapo ingie. Yeah, kama hivyo tayari hapo unakuwa ushamaliza. Kwa unaweza kurudi sasa kwenye simu yako mwenyewe, unaitafuta application hiyo ya GTA San Andreas. Ya unaitafuta, unafungua, allow hapo, ruhusu tu ifanye kazi, then game itakuwa limefunguka kama hivi. Hapa utagusa neno offline hilo hapo. Ya haina haja ya kusaini kutengeneza account sijui nini, hapana. Kwa ukishagusa offline itafunguka kama hivyo hapo. Aidha utachagua ku start game, yani uanze upya au ku load game, vyovyote vile. Kwa utagusa hapo then game itakuwa limefunguka kama hivyo. Ya utasubiri hapo ifunguke kabisa full. Ya tayari. Kwa hiyo uko free kucheza game lako hilo hapo la GTA San Andreas. Ya liko vizuri kabisa kama unavyoona, unaweza kucheza. Ya nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo kama hujaelewa vizuri unaweza kurudia tena ili kupata maelekezo vizuri. Hakikisha unasikiliza vizuri ili kupata game lako na kuenjoy.